Mkuu wa mawaziri Musalia Mudavadi ameipigia debe taifa la Kenya kama chaguo bora kwa wawekezaji. Mudavadi akizungumza katika kikao cha kuimarisha uhusiano baina ya Denmark na Afrika alipowakilisha Rais William Ruto, Mudavadi alisema kuwa taifa la Denmark limechangia pakubwa katika ukuaji wa bara la Afrika na hasa nchi ya Kenya.
About 50% of our exports are actually in the hands of Maersk. They do the shipping. So that is a very critical engagement that we have. And I was joking earlier with I think the ambassador, and I was saying if Maersk went on holiday for a few days or a month for that matter, then you can imagine what it would do to critical raw materials that are required in Kenya and what it would do to our exports. So there is indeed a significant difference, a significant improvement between the level of engagement 15 years ago and today.
Mudavadi akisema kuwa ugomvi baina ya mataifa huchangia pakubwa katika kudorora kwa uchumi na miundo msingi barani Afrika, akisema kuwa fedha zinazopaswa kusaidia katika sekta muhimu kama afya na chakula zinaelekezwa katika migogoro.
Now the question is, can we then move to the phase of proper implementation? And we appreciate that this is a milestone because the EU Parliament has endorsed this agreement with an overwhelming majority, but can we now implement it? Can we see the benefits of that agreement? Because if you look at the trade numbers, they are still very grim comparatively to what comes to Europe and what the African continent gets in terms of their trade balances. So,
Balozi wa Kenya nchini Denmark Angeline Musili akisema kuwa mkutano huu utasaidia kukuza uhusiano wa Kenya na Denmark ambao umekuwepo kwa zaidi ya miaka 60.
Because of the special relations that Kenya and Denmark has, which date back to over 60 years. The Prime Cabinet Secretary will hold bilateral meetings with the Prime Minister of Denmark, as well as the Ministers for Foreign Affairs, Development and Global Climate Policy, as well as leading investors, Danish investors in Kenya.
Mudavadi akitarajiwa kufanya mazungumzo na waziri mkuu wa nchi ya Denmark pamoja na wawekezaji kutoka nchi hiyo. Dennis Mwendwa, Undugu TV.